Asalamu alaikum wa alaikum salam kwa Waislamu jamani, Bwana asifiwe kwa Kristo, tumsifu Yesu Kristo milele na milele, amina. Jamani, inakuwa siku nzuri sana jamani. Nasikia raha sana, nasikia fresh, najiona mtakatifu kweli. Karibu sana kwenye kikao tungu nafsi tungu hisia tungu na mapenzi tungu, tukitupa live kwenye Star Africa TV. Nakwambia burudani tosha. Hapa ndo tunachambua na hapa tunakuelimisha, hapa tunakupatia burudani zaidi kwenye kahawa tungu nafsi tungu, tukitupa kwenye kichupa ambacho kinakuwa kasi zaidi nchini Kenya, wadhamini wakiwa Starbid Ventures. Starbid Ventures jamani, ikiwa nakwambia tuko na BCL number. Ni BCL?
Inaitwa BCLB number.
BCLB number ipo.
Aha. Yeah.
Na unakuwa una bid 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 ili upate kushinda zawadi kibao sana, zawadi nyingi sana. Kwenye till number unaenda kwenye M-Pesa, unaenda kwenye buy goods, till number ikiwa ni 5757735, unapata kushinda mambo mengi sana. Nimwambie jamani, vitu ni vingi sana hapo ndani. Niko na kamati yangu ya fitna jamani, kwenye Facebook unatupata kama Star Africa TV, kwenye Twitter unatupata kama Star Africa TV 3, kwenye Instagram unatupata kama Star Africa TV, na pia kwenye Facebook, kwenye mitandao zote unapata kama MC KingJoel. Mambo inakuwa salama zaidi. Hata kwenye YouTube unapata kama Star Africa TV, na pia kwenye YouTube unapata kama MC KingJoel 01. Mambo inakuwa sadakta sana. Kamati ya fungo fitma jamani, we. Mliambiana ama? Mliambiana? No, mliambiana?
Wakaambiana na nani?
Mmeambiana leo mnavaa nyeusi na kofia.
Unajua kibaridi Nairobi bana, kibaridi.
Mm.
Kibaridi kipo.
Hii kumeanza kunyesha.
Kumeanza kunyesha.
Mm.
Saizi kama watu hawalali wawili wawili, balaa.
Sasa unataka
Wana huu msimu ndo sasa nataka watu wawili wawili kwenye kitanda.
kwa hivyo wanawake wanasikia baridi sana kushinda wanaume.
Wote tunahisi baridi na wote tunahitaji joto.
Mbona sisi hatuna sweta?
Kama unahisi baridi we single bana, usijipe mimba ambao hujapangiwa. Kunywa kahawa tu, kunywa kahawa tu.
Unasikia bwana?
Kahawa inatosha bana.
Kahawa itafanya ukose usingizi bana,
Kahawa tungu jamani.
Kahawa tu.
tafuta mtu. Kahawa itakukosesha usingizi bure. Unapenduka, unazunguka kitandani bana, ulali, usingizi hautoki.
Unajua it's so funny, angalia inafurahisha jinsi watu wanajaribu kujustify dhambi na nini na immorality na some other things kwa sababu ya vitu ya upuzi kama ati kuna kijibaridi, sijui kuna nini.
Aisha amwambia.
Yaani saa hizi tunaishi kwa dunia yenye kila mtu anataka kujustify zile dhambi ambazo
Tunaoa na ubaridi. Joto ikikuwa tunachukiana.
Ni kama
ama wengine ni mambo ya usinzi tu, lakini anataka kujustify.
mtu amesema Ijumaa mpaka jana eti kulikuwa ni nini?
Aha.
Hii wiki ilikuwa ni Easter. Sasa unasema watu wamegongana hata kuliko Yesu mwenyewe.
Mhm.
Eti kisa tu wanasherehekea.
Alafu inakuwa so funny because watu wanafikiria sasa mimi mwenyewe wakati labda naingia kwenye maisha ya usinzi na something hiyo ni kama sasa mimi ndo naonekana mimi ndo niko, yani ni kama mimi ndo niko sawa.
Uko nduko fiti yani.
Unajua tuko kwa ile kwa society ambao kingwendu wewe ukionekana mimi ndo niko na wanawake wengi, wewe ndo unaonekana wewe ndo dume sasa, unaona?
Huyo ndio bazuu.
Wewe sasa ndo kusema ukionekana sijui wewe ndo kila demu anakufuatilia wewe sasa wewe ndo kusema.
Unaonekana doni.
Yaani tulifika wapi mpaka ikakuwa ati wewe sasa usinzi ndo inakuwa sasa ndo kitu cha kujisifia.
Yeye ndio mkubwa. Uzinzi siku hizi inatamba eh.
Haina shida.
Yaani siku hizi wanafanya uzinzi hata bila kuficha.
Ah.
Imekuwa ni mambo ya kawaida tu.
Mm.
Haifichiki tena.
Yaani mtu anajaribu like sasa saizi kwa sababu sasa ni msimu wa baridi, mtu anajaribu sasa kutafuta kisingizio cha
Kutafuta joto.
kuzini, unaona? Mtu anajaribu kisingizio cha kuzini, unaona? I think kama ni kijibaridi na nini, labda msimu mwingine we kuwa umesha settle down ama like, msimu huu we amua basi siulete mke badala labda ya kuenda kusinzi na mwanamke mwingine ama kutafuta tu ule mtu random, unaona?
Afadhali uweke mke kwa nyumba. Afadhali uweke mke kwa nyumba.
Wanasema night stand. It's
One night stand.
Unaona sasa?
just a night stand.
Na watu wanaisifia na
Hamna shida.
Tutoleane baridi.
mpaka unakuta ule mzee wa kukohoa, anaitwa Harmonize. Ametolewa mpaka wimbo.
Jamani.
Makubwa.
Wakubwa madogo yana nafuu.
Ajitambulisheni jamani, ulikuwa wapi jamani? Ulikuwa wapi?
Mtoto Uswazi, niko ndani ya nyumba jamani,
Huyu
Aha.
samahani. Yaani leo nime Jamani, mtoto niko ndani ya nyumba, alafu yale nimeandaa jamani, usijaribu kuguza kidude, manake yako mapana makubwa,
kipupwe.
Aha.
tunataka tuchimbe kiundani
Aha.
Yes.
tujue ni nini kinajiri sasa.
Ndani.
Ndo usijaribu kuguza kidude, kaa utulie.
Usiguse kidude.
Kama kawaida nami kipiga minyuzi ndio hivyo jamani, usikamate kingamuzi, ndio hivyo tumeshaanza anza. Inakuwa kama kawaida kibwagizo, nafsi tungu, hisia tungu na mapenzi tungu, kama kawaida kibingiri tunakibingirisha live ndani ya kichupa kinachokuwa kwa kasi zaidi nchini Kenya, inakuwa ni Star Africa TV.
Kahawa tungu.
Ndio mwanzo mkoko unaalika maua.
Unaona mzee mwenzangu mwenye cheche za mapenzi.
Aha, bila tete wala cheche.
Wala cheche. Na kama ni tete, cheche za mapenzi.
Kama ni cheche, cheche za mapenzi.
Kulingana venye umesema kibaridi baridi, yo lazima utafute mtu.
Aha.
Unajua kutafuta mtu watu wanatafuta wengi.
Aha.
Mtu anakuwa na girlfriend kila anasema girlfriend huu ni wa weekend, kuna girlfriend sasa wa weekdays.
Mhm.
Kuna wa Monday,
Na kuna wa Monday, kuna wa Tuesday, kuna wa Wednesday, kuna wa Thursday.
Friday na kuna kwenda out
Na kuna kwenda out.
Mhm.
Na pia wanawake wako hivyo hivyo. Wanawake pia wanatafuta ule mwanaume ambaye atamlipia renti, mwanaume ambaye atakuwa
makeup,
Aha.
anamtupia credit, mwanaume ambaye atampatia bundles, shopping, nini vitu vitu tu.
wa shopping.
Aha.
Swali linakuja jamani, hii ni lazima wanawake na wanaume wafanye hivyo kwa sababu ya hizi masuala za baridi baridi. Lazima imezima. Oh. Lazima swala hili wa wanawake.
Okay. Aha.
Unajua kuna hii tetezi imekuwa ya kwamba imekuwa trending mark ya kwamba wanawake wanakuwa ni maplayer sana kushinda wanaume.
Aha. Aha.
Wanasema wanawake ni maplayer sana kushinda wanaume. Kumbe pia wanaume ni maplayer chini ya maji kushinda wanawake. Au anacheza chini ya maji, anakuja anakuwa guilty, ndio kwa nyumba anakuwa guilty. Lakini akitoka huko nje anafanya vituko zake, akikuja kwa nyumba anajifanya fanya, anaweza kuwa kama ameona kweli lipstick ama, lakini mwanamke anaweza fanya na usijue.
Unajua, I think mwanamke akifika ile kiwango ambacho, na I think Aisha atakubaliana na mimi, ni vigumu sana kwa mwanamke kuenda kucheat, unaona? Ama mwanamke akicheat.
Wanawake wamekuwa sana wako na trademark ya lazima wapate mpenzi wa kufanya kila kitu.
Aha.
Je, wanaume pia wako na hiyo trademark ya kufanya wanawake wa kufanya kila kitu? Kwa sababu nini kwa mwanamke ni kukuwa sacrifice. Ukishatenda tena na ngono uko sacrifice kwa kimwanaume, lakini mwanamke lazima akuwe sacrifice pesa, ngono, nini nyingine, matunzo eh?
Aha. Aha. Aha.
Nini ambacho kinafanya mpaka mwanamke akuwe na hiyo tamio ya kufanya ya kukuwa na mwanaume ya kila tofauti ya different?
Matamanio ya. Aha. I think kwangu unajua kuna wakati hata wewe mwenyewe I think na Aisha pia I think sijui kama yeye anajua, lakini yeye mwenyewe hawezi jua kwa sababu yeye si mwanamume. Kuna ule mwanamke mwenyewe Kingwendu utamwangalia useme huyu ni mtu marriageable, unaona? Alafu kuna ule mwanamke ambaye utamwangalia useme huyu ni wa kupeleka kitandani na kumalizana na yeye.
Asante.
Yani of course ni vibaya, na mimi mwenyewe siwezi simama hivi kwa national television niseme na justify kuwa tunaweza sema huyu ni wa kupeleka kitandani, lakini wakati mwingine ni jinsi mwanamke amejiweka, unaona? So kuna ile labda kitu, kuna ambacho kitafanya wewe uone huyu ni mzuri sana kitandani. Inaweza kuwa ni mzuri sana wa kuoa, kukaa naye katika ndoa, lakini sio mzuri kwa kitanda, unaona?
Kweli kweli.
Ama kitandani.
Kweli.
Kwenye labda masala ya michezo ya kitandani pale, kandanda ya kitandani, yanakuwa yeye labda hayuko mzuri sana. Lakini sasa ikifika labda ni masuala ya kutulia na kukaa kwenye nyumba, na mara nyingi labda utakuta wale marriageable. Sijui kama hii wacha niweke, lakini ina stand kuwa disputed na yeyote anayetazama, unaona? Kuna wengi utakuta yule mwenye anakaa kabisa marriageable, labda mwenyewe si mzuri, lakini labda pia ule si mzuri kitandani, unaona? Lakini ni ule mtu anaweza kupatia matunzo, anaweza kuwa mama watoto, anaweza tulia kwenye ndoa, lakini labda ikifika kwenye michezo ya kitandani, labda yeye mwenyewe sio mzuri sana. Na inaweza kuwa labda yeye mwenyewe sio mzuri sana ni kwa sababu yeye amejiweka vizuri, yani ana experience na mambo ya masala na michezo michezo na acrobatics zile za kitandani, unaona? Lakini uko mzuri. Kwa hivyo pia ni jukumu lako wewe mwenyewe kumchukua pia na kumchukulia kama labda mwanafunzi.
Kumtunza
Mara nyingi yani aghalabu, acha tuseme hivyo, unaona?
binti mzuka, jeshi mwenyewe.
Aha. Yaani ule unasema huyu ni marriageable, unaona?
Hapo kizungumkuti.
Ah. Mhm.
Mimi husemanga mara mingi kila mtu ana mapungufu yake.
Mhm.
Lakini ukijua mapungufu yangu jaribu kunifunza.
Asha.
Aha.
Jaribu kunifanya kabisa nifunde.
Aha. Aha.
Yaani Unifanye jinsi wewe unataka niwe.
Ehe.
Juzi nimepatana na mtu fulani mahali kule tunafanya kazi.
Mhm.
Jamaa na mke bado ni changa, ndoa yao ni changa. Siwezi sema ni watu wamekomaa, bado wako wadogo.
Mhm. Mm.
Akaniambia, Aisha, unajuaje? Nikamwambia niambie, mimi na mke tuna watoto wawili.
Mm.
Nikamwambia kumetokea nini babu?
Aha.
Akaniambia ila nataka mtoto mwingine.
Aha.
Lakini nataka mimi kama utaniruhusu tuzae na wewe nikupee shamba.
Mm. Mm. Mhm.
Mhm.
Nikamwambia mbona umesema kitu kama hicho? Akaniambia mke wangu hataki tena kuzaa.
Aha.
Na hata pale mambo ya kitandani imekuwa balaa.
Aha. Aha.
Sasa imebaki tu tukae.
Mhm.
Nikamwambia umeongea naye ukamwelezea vile unataka?
Aha.
Akaniambia nishaongea naye, lakini ameniambia kama mimi nataka mtu basi nitafute nje, unaona?
Ehe.
Mhm.
Maana yeye hawezi sana. Ni mtu amekoka eti amekuwa mlokole. Mlokole.
Yeah.
Imefika wakati mpaka hajui nini maana ya ndoa.
Mm.
Yuko ndani ya ndoa hajui ni nini kilichomleta katika ile ndoa.
Ndo. Eh.
Kwa sababu ameidhamini sana ulokole mpaka amesahau ana mume.
Mhm.
Unaona sasa?
Mm, mm, mm.
Mhm.
Hapo ndio wapo wanawake ambao wanakoseaga kwenye marriage.
Mhm.
Akishaingia kwenye ndoa, alafu anaingia kanisani, anajiona mlokole.
Mm. Yeah.
Sasa vitu zingine anaanza kusepa.
Okay.
Hapo ndo sasa unapata tatizo limetokea kwa wanaume kukuwa na mchepuko ama wanawake kuwa na mchepuko.
Mm.
Maana mtu akishatulia ndani ya ndoa anaona vitu vingine havimfai tena.
Mm. Mm.
Hahitaji kufanya ABCD kabla aingie kwenye ndoa vile alikuwa anafanya mwanzo.
So walokole sana sana wanapenda kukazia vitu vingine.
Siwezi sema walokole wote wanakazia, ila
Mhm.
Eh, eh.
kuna wale walokole wanaonanga wamezama kabisa, hao ndio wamefika kabisa, wanaguza miguu za
Unajua kuna dini zingine ambazo zinakuwa yani ni zile za kukubrainwash, umeona?
Eh, eh.
Kuna zile dini ambazo kuna ile inaweza kufanya wewe mwenyewe uone ni kama sasa unaishi kwenye utakatifu, na kuna yale kuna zingine ambazo zitakuona yani mpaka wewe mwenyewe ujisahau kabisa mpaka jinsi unafikiri na kila kitu, yani uko brainwashed.
Mm. Kawaida uone. Eh.
Lakini sioni mtu kutafuta michepuko kama ndo sababu. Unajua watu wanajaribu kutafuta kujustify ile mambo ya uzinzi na nini. Hakuna vile wewe utaniambia mimi, of course labda mke wangu anaweza kuwa labda yeye mwenyewe aniridhishi kwa masala ya kitandani ama nini, lakini hiyo haiwezi kuwa ni sababu. First of all, kwanza kwenye kwa hii swala ya Aisha, alisikia kwa mwanamume peke yake.
Mm.
So hajasikiza
Kwa mwanamke pande
pande ingine ya mwanamke,
the other side of the story, unaona?
eh. Eh.
Like juzi hii ngoma hii wengi wanajua hii ngoma ya Stella.
Mm.
Imembo Stella ni nini? Stella nilimlipia nauli, lakini hakuna yule ambaye
Ah.
Saidi ya Stella.
amesikiza side ya Stella. So mara nyingi pia ni vizuri kusikiliza both sides, because I think ndoa inaundwa na watu wangapi?
Ukweli wawili.
Wawili.
Na kuna siku nimesema hapa, kila mtu ana mapungufu yake.
Watu wawili. So exactly, yeah. Aha.
Mm.
Wakati umejua mke wangu ana mapungufu hiki, jaribu kabisa kunisaidia, niambie mke wangu tungefanya hivi,
Aha. Aha.
Mm.
ingekuwa hivi, ingebora tufanye hivi, jikaze, jaribu.
Mm.
Ukizidi kunifunza, walai, trust me, itakuwa vile unavyotaka, niwe mke bora kwako, nitakuridhisha pande zote jinsi unavyotaka.
Mhm. Like exactly. Lakini kusema kwa sababu ati mimi mwenyewe sijui mke wangu aniridhishi, sijui mwenyewe, sijui labda style gani ndio yeye inafainify na yeye mwenyewe
Haisaidii.
Okay.
hanipi. Unajua vitu zingine kama mtu ni wa michepuko atakuwa michepuko tu.
Hata kwa michepuko tu.
Mtu kama anataka kuchipuka kule nje anachipuka tu. Kwa hivyo watu waache kujustify ile
Anachipuka tu.
Unajua
usinzi.
Mm.
Aha.
tuseme mwanadada wakati anaanza kubalehe
Mhm.
Aha.
ama ndugu,
Mm.
Aha.
sio, amefikia miaka 18 pale, anaelekea pale.
Mm. Mm.
Kama hajaitulia na mwanaume mmoja wakati ameanza kujua mambo na mahusiano,
Mm.
Aha.
trust me, hata akiingia ndani ya ndoa atataka kujaribu.
Aha.
Ale Amina, aende kila kona anataka kujaribu. Maanake wakati alianza kujua mahusiano hakuwahi tulia na mwanaume mmoja au mwanamke mmoja.
Aha. Exactly. Na wakati mwingine hapa tukasema wanajaribu sana. Mtu anapiga sample sana. Sampuli yeye mwenyewe amesha sample kama 1000. Sasa atatuliaje na mmoja? Unaona?
Unajua nilikuja nikaona kama ni mwanamke, kuna wanawake unapatana na yeye, unapata mtu tuseme,
Aha. Aha.
Ai.
wanasemaga sana wanawake wanapenda pesa, eh?
Aha, exactly.
Akiona hela yeye anajipa tu. Lakini unaweza pata mwanamke anachiti na mtu mwingine, ukimwangalia hivi
Aha.
Mm.
unasema bwanake amekosea nini?
Na ndio ile swala yenye nilikuwa nakuja, unajua mwanamke ndo aende alale labda na mwanamume ambaye si mume wake, lazima kuna something that is so deep.
Mm.
Kuna kitu ambacho kiko so deep.
Something, yes.
Unajua mwanamume, kwa nini wakati mwingi saizi tumepita hapa mjini tukikuja na Kingwendu, kuna mahali street utapita hapo ukute wanawake ndo wala Wenyewe wamejipiga
Mm.
Wamepanga line.
laina pale wanajiuza. Unaona?
Wamejitandaza.
Umeona wanaume wangapi pale wamejiuza?
Mchana peupe.
Na mimi mwenyewe utakuta mwanamume ni yule mtu yeye mwenyewe ataenda achukue yule kahaba aende naye, akishatoka hivi hata kuwa na, yani hata kuwa na ile feeling kabisa.
Kweli.
Unaona?
Kweli.
Mwanaume ni yule mtu atalala na mwanamke yote na hata kuwa na ile attachment. Lakini ukiona mwanamke amefika mahali yeye mwenyewe ameenda labda kuchipuka kule nje, lazima kuna kitu ambacho ni deeper than ile ya mwanamume.
Kweli.
Mwanamume mara nyingi atalala na mwanamke yote ule na yeye ile Aisha anasema one night stand,
Asante.
Yes.
Na hata simkumbuke alikuwa anaitwa nani, hata simkumbuke jina kwa sababu hatuna attachment hiyo sana, unaona?
Kwa sababu mimi ninavyojua wanawake, unajua kabla nifike mahali nikupeleke kitandani, lazima nina hisia na wewe.
Aha.
Wallahi bilahi, kama sina hisia na wewe hata busu tu siwezi dhubutu.
Exactly. Aha. Lakini mwanamume atafanya ile ya kuridhisha tu, yeye mwenyewe aridhike kwa wakati huo.
Shikia hapo, shikia hapo. Shikia hapo. Shikia hapo jamani. Nafsi tungu, hisia tungu na mapenzi tungu. Acha tuende kwenye break.
Aha.
Naona director anajaribu kunifinyia macho. Tunaenda kwenye break.
Ana mambo mjini makubwa.
Tunaenda kwenye break.
Inakubalika pia.
Tunaenda kwenye break. Tik tak jamani, tumerudi tena jamani. Hawa watu wamenikimbiza, hawa watu wamenipatia maneno kweli. Wanasema kwamba walokole wanakazia sana.
Hamna bwana, hakuna ambaye amesema hivyo watu walokole wanakazia sana.
Ati
Sasa huyu anaharibu, anaanza
lakini jamani, tumerudi tena jamani, nakwambia jamani, zidi kubidi, zidi kubidi ili upate kushinda zawadi kibao sana. Nimekwambia kuna viti, kuna TV, kuna fridge, kuna
Meko, blender, mtungi wa gesi.
kuna pia voucher, kuna check voucher ya school fees, kuna pikipiki, kuna gari.
Aha.
Jamani, ushinde zawadi kibao zaidi na Star Bid. Ikiwa nakwambia kwenye 5757735 unapata kubid pesa yako, unapata kushinda zaidi na zaidi. Nakwambia unaweza shinda pesa mpaka ununue hata TV.
Aha.
Unaweza shinda ununue mpaka redio. Kama kuna mwingine aliniambia anataka kununua TV.
Na pia kuna TV tunape.
Anataka kununua?
Anataka kununua TV.
TV nzuri bana.
Bala.
TV ni mzuri.
TV nzuri ya.
TV nzuri sana jamani.
Kichupa.
Inaondoa wakati mwingine stress.
Tulikuwa pale kwamba mwanaume anaweza nini, anaweza kuwa na mwanamke ambaye anamridhisha tu lakini ampendi, si ndio?
Kidogo kidogo. Aha. Ah. Yale yeah, exactly yale.
Si ndio? Na mwanamke pia anaweza kuwa na same same mwanaume ambaye anamridhisha tu lakini ampendi, anapenda pesa zake tu, unajua.
Aha.
Pesa ikiisha mapenzi inaisha.
Kuna swala lilitokea la kwamba kuna mwanaume ameoa wadada wangapi?
Aha.
Wadada watatu ambao ni triplets.
Ya, nimekiona hicho Jalango, hata nilikuwa nakiongelea.
Umeona?
I think ilikuwa Congo or somewhere.
Ilikuwa Kongo.
Ni Kenya hapa pia.
No, kuna
Kenya.
Kongo
Congo pia. Kuna Congo pia triplets, yeah, na wameshafunga hadi ndoa nadhani.
Kuna Kongo pia. Wamefunga ndoa, wanasema
I think wa Kenya bado hawajafunga ndoa, sio?
Bado
Sasa kuna wale
bado hawajafunga ndoa.
wako kwenye mahusiano.
triplets wa Congo wamefunga hadi ndoa. I think ilikuwa hii juma ambalo limepita.
So
Wamefunga hadi ndoa, unaona.
yani ya kwamba kwa nini aoe triplets? Na triplets unajua wamesemaje? Walikuwa wamejaribu mahusiano tofauti tofauti ikashindikana.
Aha.
Lakini wakiwa na huyu mwanaume nasikia anaitwa Steve sijui. Wakiwa na Steve mambo salama. Wakikuwa na yani mambo salama.
Ai, sione hapo kidogo, sione. Unajua hakuna vile wewe unaweza kuwaridhisha wale wote.
Kwa nini huoni?
I think hawa ni wanaitwa identical or something, unaona?
Nilikuwa nimepitia comment.
Kula njugu,
Aha.
Nilikuwa nimepitia
kula.
Hamna bwana, wacha mambo ya njugu na nini na mkombero na nini.
comment. Sasa
Hii vitu zingine.
kulingana na comment, watu wamemwambia huyu jamaa, wamempa tu muda.
Endelea.
Huyu jamaa atafika mahali ataanza kukonda. Ataanza sasa hawezi. Manake wanawake watatu bana, wewe unadhani mchezo? Manake wewe ukiwa hapa kesho ni lazima, hakuna kupungua.
Ngoja kwanza. Wanaume huku nje, wanawake karibu 5.
Aha.
Wajakonda. Mbona ya tatu wakonde?
Unajua maybe alikuwa anapumua kidogo, lakini sasa hapa unajua hakuna kuachana na ni mfululizo.
Hapa ni mfululizo.
Umetoka kwa Aisha jana, leo uko kwangu.
Hapa ni kwenda tuendete. Lakini wanawake wanasema wameridhika.
Hivyo hivyo.
Mfalme Suleimani alikuwa na wake ngapi? Nani atatusaidia hapa? Producer ona, ngoja kwanza, wake wacha, usiende kwanza kwenye concubines.
Concubine, concubine kibao.
Alikuwa na wake wangapi?
Kibao.
Alikuwa na wanawake kibao. Haya, hujahesabu wale michipuko, sijui wale concubines wanaitwa nani, wale michepuko, unaona?
Michipuko, concubine, wale wa michipuko.
Kama 600.
Hao ndio wanaume tuko
600.
Haya, watoto wa Mfalme Suleimani walikuwa ngapi?
nao siku hizi wasioridhika.
Mtoto Mselema walikuwa wengi kibao.
Ya wako. Wewe unajua ngapi kwa Biblia?
Ah.
Unajua vitu zingine, wacha tutuongee, wacha tukuje kwa the real issue on the ground. Unaona? Ule jamaa sioni vile anaweza kuwaridhisha wale wanawake. I think vitu zingine ni ile sioni, yani mimi kabisa sioni.
Unajua sahii
Sioni.
Itafika mahali atachoka.
ngoja kwanza.
Itafika mahali atachoka.
Ratio ni ngapi? Ratio ni ngapi?
Ikiwa yule mmoja wako Kingwendu anakushinda, angalia.
Ratio ni ngapi? Ngoja kwanza, ratio ngapi? Ratio ni ngapi saizi?
Tumejua atafika mahali atachoka.
Unajua
Ratio ni ngapi?
Hilo ndo tumejua.
utachoka, unajua.
Ratio ni ngapi
I
Atafika mahali
saizi?
think ako over ambitious, unaona?
atachoka. Yes.
Ambitious kivipi?
Wacha ni ambitious, being ambitious is good, lakini wacha kuwa overboard bwana.
Nina rafiki yangu,
Mwanzo ataona vitu viko sawa. Si unajua ndio mahusiano yameanza, wanaona wako sawa.
Aha.
Tumpe mwaka, hata mwaka ni mbali.
Alafu unajua in as much as unaweza kuwa unajisukuma kama mwanamume, lakini unajua pia wale
Mimi na rafiki
Unaumia.
ni wanawake wa nafsi, wewe mwenyewe unakuwa unajiumiza because hauwezi kuwaridhisha. Of course labda unaweza kuwaridhisha kwa masuala mengine, labda kuwa satisfy kimwili na nini, lakini kuna vile labda hutawa satisfy kwenye nafsi yao na nini. Labda physically wewe mwenyewe unaweza kuwaridhisha, lakini pia psychologically hautawapatia
Na unajua
au ni twins, au ni twins, si wake
ile mia filmia.
washamwambia kitu kimoja.
tofauti.
Sikatai ni twins, yes, lakini wacha nikuambie
Twins.
Washamwambia hivi.
kisaikolojia na kinafsia hiyo inakuwa ni tofauti sana.
Washamwambia asiaipenda mtu mwingine zaidi ya mwingine, awapende kisawa.
Aha. Aha.
Alafu niambie ifike mahali jamaa na feelings sana kwa huyu, maanake itafika mahali lazima kuna tu ule.
Lakini wacha nikuambie, unajua sisi wote tuko na roho moja.
Kuna ule anawasha moto.
Tuko na roho moja. Kuna ule mwingine exactly.
Kuna ule anawasha moto.
Kuna ule kabisa anamchechesha.
Exactly.
Alafu jamaa atafika mahali
Hata muwe ni twins, lazima kuna ule mwenye kuna ule mwenye yes,
Unajua kuna zile feelings, hisia, hisia tu.
Ngoja kwanza.
Sio wewe ndio unataka, ila hisia ndo zinapanda, unasikia tu zinapenda Aisha tu.
unajua. Aha. Aha.
Ukiona Aisha unasikia roho yako imetulia.
Itafika wakati, aha.
Ukiona Aisha unaona uko na amani. Na itafika mahali akiwa na huyu aone akifanya jinsi anamfanyia akiwa na mwenzake, itaumana ndugu.
Aha. Na itafika wakati yeye mwenyewe atakuwa anajiumiza, because hata yani ni ile kukeep face, unataka kuonesha kuwa anawaridhisha, ili hali yeye mwenyewe anajua lazima uta incline kwa mtu mmoja.
Lakini
Wacha hata mambo ya wake. Wewe mwenyewe mpaka mzazi wako kuna ule mtoto mwenye nani wake ambaye amezaa, unaona?
Na unajua wazazi walisemaje?
Hapana, so hivyo unaona.
Kijana ni mzuri, kijana aendelee kukaa na watoto wetu.
Ndio nasema angalia Kingwendu, hata wacha masuala ya wazazi wa huyu jamaa na nini.
umezaliwa na mama yako, lakini kuna ule tu,
Wewe umezaliwa na mamako, lakini hiyo ni ukweli na ni ukweli mtupu.
kuna ule mtoto mama anapenda.
Kuna ule mtoto mwenye mama anasemaga, yani lazima na
Kweli.
Akienda mahali kwa vikoba lazima amfiche kachapati ndani ya mfuko.
mama exactly.
Lazima na wako wengine 12 umezaa watoto wote.
Na ni mtoto wake ambaye amezaa wa damu. Sasa wewe itakuwa yule mwenye umempata mwenye si wenu, si damu yenu, alafu unaniambia ati utawapenda wote kisawa.
Utawapenda kisawa. Wapi?
Haiwezekani bwana. Hiyo ni kudanganyana bwana.
Ni rafiki yangu fulani, ni rafiki yangu fulani, jamaa fulani mzuri sana.
Aha. Aha.
Alioa mke wa kwanza akafanya ndoa.
Aha.
Fresh, tukakaa kidogo mida ya 2 weeks.
Aha.
Akafanya ndoa nyingine.
Ah, wala.
Ati kwani ni hakuna mambo dissolving, no dissolving.
Ya, alilisolve ile ya kwanza kweli ama hiyo sasa si ndoa bwana.
Yule bado yupo. Akaoa mwingine.
Sasa hiyo si ndoa bwana.
Na akasema anataka kuoa tena mwingine.
Alikuwa amefanya ni civil marriage kwa sababu angalia sasa hizi tukienda pale kwa AG unaona, wacha tuingie kwenye masuala ya sheria kwa sababu mimi nakuaga wakili ah.
Civil marriage.
Uongo la si kwa wakili.
Wakili. Huu wakili, huu wakili. Huu ni wakili wetu hapa kwenye Star Africa TV.
Si uko wakili ah.
Tukikuwa na makosa, huu ndo anatupresent na masuti zake.
Mza, angalia.
Anaitwa Baba Lao.
Ukienda pale kwenye civil court, ukioa mnapatiwa miaka mingapi?
Miwili.
Miwili.
Ndio mnaweza kudissolve your marriage. Hakuna vile utaniambia tena tu umeoa wiki. Mnapatiwa ile lazima kuna, yani uwezi unaulizwa kabisa wewe mwenyewe uko sure
Huyo
Unajua hiyo si kuoa, ni ile come we stay.
unataka kupiga signature yako hapa. Hiyo si kuoa, kama stage ukijaribu
Come we stay.
hapana, alifanya harusi, harusi.
trial and error method bwana.
Alifanya harusi.
Harusi gani?
Harusi hamna bwana, harusi gani bwana?
After one week bado wako honeymoon. Bado wako honeymoon. Wajatoka honeymoon wiki mbili.
Lakini bwana uko na mzaa mzaa hivi Kingwendu.
Si mzaa.
Wiki mbili bado wako honeymoon, my brother.
Si mzaa. Si mzaa.
Ngoja ati.
Rafiki yangu ni kweli.
Lakini kidogo acha mzaa bwana.
Hapo unatubuaga bana, hapo una
Wacha nikwambie kweli, ni kweli kabisa. Ni kweli hata kama anatazama anajua anatazama, hata kama anatazama anajua namuongelea.
Bora hapo kidogo kidogo.
Alifanya ukweli, ni kweli kabisa alifanya ndoa.
Ni kama Kingwendu anatupigisha umande.
Ndoa ngapi?
Wiki mbili bado hata hawajatoka honeymoon, bado wanapendana, bado wana
Angalia. Ona, angalia Aisha, mimi nimefanya harusi Saturday, unaona? Kwa mfano nimefanya harusi Saturday. Sunday hata labda tujaenda bado honeymoon, tunaenda kufungua fungua mazawadi zawadi pale.
Bado Ati next week tena ushaoa mwingine.
Hamna bwana, wacha mchezo bwana.
Tunataka zawadi tele.
Yaani unajua
Tunataka zawadi tele.
haya,
Zawadi gani?
Zawadi kibao.
ulikuwa Endelea na hadithi yako bana. Hii neno ya jua kalulu kweli.
Alioa, alifanya si kaya, si kaya, si kaya.
Hekaya za Abunuwasi haya. Hekaya za Abunuwasi bwana.
Sitaki kumtaja jina lake.
Aha. Haya. Aha.
Lakini kama anatazama piga simu jamani brother, tuambie ni ukweli au uongo.
Maana kwa sababu
Producer, unaweza fungulia line ya simu.
unajua kwa nini alioa?
Fungulia laini ya
Aha.
Alisema
simu jamaa apige.
Aha.
anaoa kwa sababu ya mke mwingine ajue yeye hawezi mfanya akae peke yake.
Aha.
Akienda kuna mwingine atakuja.
Sasa si angeoa tu, unajua.
Hiyo si sababu.
Badala unaona siku hizi unakuta hiyo ndo wewe ufanya harusi, kuna hizo mishemishe sijui nini, wedding committee na nini. Si angechukua tu wote awe mara moja badala ya hiyo stress yote.
Sasa unajua alioa huyu wa kwanza.
Aha.
Sijui nini ikafanyika. Tukasikia tu kidogo anatupigia simu. Oya bro, nafanya ndoa nyingine.
Ah, huyo ana mchezo.
Kwa hiyo hebu niulize swali.
Kweli?
Lakini nadhani tuko aha.
Kwa hivyo huyu mwanamume alikuwa already ameshawapanga hao wanawake. Huwezi niambia wiki mbili ashaingia soko ashapata mwanamke anataka kumuoa.
Ndo jana kwenye kipindi ya jana, jana ama juzi tulikuwa nasema hivi, hakuna vile wewe mwenyewe tumeachana leo alafu kidogo kidogo masaa
Aliona simcheze
Ushaingia
mengine ndio hiyo umeshaanza kuposti mtu kwenye status.
unapenda napenda.
Ili kumaanisha either mlikuwa na yeye ama ni kumaanisha wewe kwa sababu unataka ile validation.
Ulikuwa already
Vile tulisema siku ya jana, unaona, unataka either ile validation ama ulikuwa naye kutoka awali. Hata wakati labda kwenye hii mahusiano ulikuwa na mahusiano mengine ambayo yana run parallel
Mengine kando ambao umeyaficha.
Lakini
concurrently, unaona.
Alafu unaweza pata either ni pressure. Alikuwa anamwambia kama mwanamke vile anampenda.
Aha. Aha.
Sasa after ameoa, huyu akamwambia unashinda siku zote kuniambia mimi pia nataka ndoa.
Lakini kweli hiyo ni michezo gani?
Ikabidi tu atimize ahadi yake. Hiyo si mchezo gani bana?
Ati juma moja, one week already umesha
nayo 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 full kipupwe, full
Hamna mchezo wala.
Yaani hata kama basi,
charger, full bundle.
Yani
hata kama ndio wanawake wako desperate, huwezi ongelesha mwanamke na wiki moja unamwambia tunafunga ndoa.
No, mwanamke, hakuna mwanamke hataki ndoa.
Na ndio siku hizi unajua kuna wengine wa kisasa hawataki ndoa.
Hakuna mwanamke hataki ndoa. Not come we stay. Ndoa, marriage.
Angalia, mimi nimekutana na wanawake wengi kule nje ambao wananiambia mimi mwenyewe stress ya mwanamume na nini, especially hao wanawake wanajiita yani empowered women. Nakuta mtu anakuambia mimi nataka mtoto peke yake. Mimi nataka mtoto peke yake, labda tufanye co-parenting, na hii co-parenting ndio imekuwa ni kama sasa ndo I think tutakuja kuijadili hapa siku moja. Mimi nataka tu nipate mtoto alafu mimi mwenyewe nikae kivyangu. Na hata wanaume kuna wengine ambao wana opt kuendea hiyo, kwenda na hiyo njia. Mimi afadhali nipate mtoto na nikae peke yangu kwa sababu ya stress na nini. Alafu unakuta nini maisha labda yamekuwa unaona sasa kuishi. Kuna mtu ambaye yeye mwenyewe ataprefer acha mimi nipate mtoto alafu mimi mwenyewe nikae peke yangu. Si kila mwanamke saizi anapenda ndoa. Acha tusidanganyane. Sio kila mwanamke anapenda ndoa.
Ndoa zilikuwa enzi za kina mama zetu. Yaani hao ndio wasipoolewa, maisha iko sawa. Unaona ni kama wewe umelaaniwa. Huyu mtoto alitoka sasa hizi wanaenda mpaka 40, lakini maisha iko sawa.
Lakini siku hizi mwanamke anapiga 30, anapiga 35. Yaani wewe mwenyewe ako ni career woman, yeye mwenyewe ana kazi yake, ako na jina yake, yani hakuna kitu utamwambia.
Chasing their Hakuna kitu namshtua.
Yeye mwenyewe anataka mtoto, ile upweke atakuwa anachukua yule tu random, wale kina Benten, yeye mwenyewe akishamridhisha kimwili na basi.
Unajua mpaka siku hizi wanalipa
Ako good.
Unajua dini?
bente na nakwambia wewe ni wacha nikulipe, unataka hela ngapi? Wewe kitu utafanya unipe ujauzito tu. Ukishapata ujauzito wewe nenda zako, sikujui unijui.
Exactly, yeah. No strings attached.
Yes.
Yani hamna kabisa. Yani unakuwa ni kama yule dona tu.
Hakuna fili, hakuna hisia.
Unajua dini ya Kiislamu inaruhusiwa unaweza oa mwanawake
Aha.
Zaidi ya 4 hata 5.
za nne, zaidi ya nne, si ndio?
Kama una uwezo that is.
Kama una uwezo.
Haya, sasa huyo mwenye ameoa wawili ni Muislamu na ako na uwezo ya fedha pamoja, sijui kama ako na uwezo wa kule.
Aha. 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 Aha.
Nilikuwa nataka nikuulize hiyo fedha na nataka ngojea hiyo ingine nikuulize umejuaje kule kwingine anaweza.
Sasa mimi ndajuaje kule? Sasa wewe mimi nitajuaje kule? Ngoja kwanza mimi nitajuaje?
Aha.
Ndio hiyo nilikuwa nataka nikuulize.
Na ule mwanamke wa kwanza anampa heshima sana. Anampa heshima zake. Huyu wa pili tumjui vizuri.
Aha.
Huyu wa kwanza tunamuona, mume wangu utakunywa chai. Wekee wengine pia chai. Anakuja anaweka chai. Sijui kama ni sisi pekee yetu tunafanyiwa sinema. Unajua kuna wengine wanafanyaga sinema. Oh, karibuni. Lakini wakiingia huko ndani unasikia,
Unasema ndoa. Unajua
Aha.
wewe kwenda unakuja na marafiki zako sijui nini nini.
Aha.
kimevurugana.
Karibuni tena.
Wanajaribu kuficha sura ya ndoa.
Unajua kuficha mapungufu ndio.
Wanajaribu kuficha usijue ni nini kinafanyika chini ya vunguni. Lakini sasa wageni wakija raha ndani
Lakini ni vizuri.
Aha.
ya nyumba, lakini mkitoka
Hebu naulize kwanza.
Aha.
Hebu ngoja kidogo, wacha tutoke, wacha turudi hivi. Ni vizuri sana kuficha kuliko kuweka wazi, eh?
afadhali ufiche.
Afadhali ufiche.
Usimwanike mume wako bana, kama tumekosana ni mimi na wewe.
Mzee mwenzangu.
Unajua wanasema mwanamke mzuri anajenga nyumba na mikono yake mwenyewe.
Yake miwili.
Na alafu Mwanamke mbaya yeye anabomoa pia na mikono yake mwenyewe.
Sasa wageni watakujaje?
I think the moment
Nianze nimetoka kule nimevimba ni kama sijui nini. Naanza matusi, hapana.
Karibuni.
Mimi wacha nipatiane case study yangu. Mimi nilikuwa na mwanamke ambaye ni rafiki, alikuwa ni kama bosi wangu yani, lakini yeye mwenyewe unakuta alikuwa ananipa kazi wakati mwingine. So unakuta huyu mwanamke ataongea story ya mwanamume wake, unaona? Yeye ataongea vile mwanamume wangu ananifanyia hivi, sijui mwanamume wangu afanyi hivi, anafanya hili na afanyi hili. So already yeye wakati ananiambia mimi already nimeshajua mapungufu ya mwanamume wake, unaona? So inakuwa virahisi kwa mimi kama ningetaka kuchepuka na yeye ni rahisi. Ni kwa
Unapita na yeye.
Unapita naye vizuri.
sababu gani? Already ameshanionyesha mapungufu ya mume wake.
Kweli.
Kama ni yule mwenye labda ataenda kutangaza kwenye salon kuwa mume wangu, na especially siku hizi unakuta wale wanafanya hata kwenye hizo salon ni wanaume. Alafu unakuta labda mwanamke anaenda kutangaza mapungufu ya mume wake. Alafu kuna jamaa pale mwenyewe amekuwa akimvizia. So already ameshaona weak point iko wapi. Yeye mwenyewe amesha, ni kama wewe mwenyewe sasa umeshaweka, wanasema umeweka guards down, eh. Sasa ni rahisi wewe mwenyewe kupenyezwa.
Kweli.
Jamani mtazamaji,
So afadhali ni vizuri unaficha mapungufu ya mume ama ya mke wake pia.
jaribu kumfichia mme wako uchi wake, usiuanike.
Exactly. Yeah. Aha.
Mfichie madhaifu yake. We pia anakufichia madhaifu. Maana ukianza kuambia watu madhaifu ya ndoa yako, hawatakusaidia, watakucheka, watakusema, watakuchekelea.
Exactly. Aha.
Eti nani ukimwona unadhani anaishi vizuri, mme wake amridhishi, ampi hela, watakusema. Kwa hiyo ndoa, afadhali mfichie.
Wacha ndoa iundwe na watu wawili tu.
Nakwambia ni moto, imekuwa moto. Hii topic ijaisha. Hii topic ijaisha.
Tuirudi.
Aha. Tairejelea kesho.
Hii topic ijaisha. Lazima iendelee.
Itaendelea kesho. Aha.
Anyway, tik taka time inakwenda sana jamani, media inasonga sana. Tuacha tuseme jamani kauli ya mwisho kabla, ama tusiseme kauli ya mwisho maana hii topic lazima iendelee. Haina, hakuna kauli ya mwisho bwana.
Wacha tusipige kauli ya mwisho. Wacha iendelee kesho.
Hii itaendelea kesho jamani watazamaji. Endelea kubid,
Aha.
Fichia mme wako madhaifu,
fichia mume wako madhaifu jamani. Wacha
na mme pia mfichie mke wako madhaifu.
Exactly. It's a two-way traffic.
sasa akiwa mpumbavu mpumbavu, akiwa mjinga mjinga anasumbua sumbua akili.
Ulimpenda akiwa hivyo, mfunze jinsi unataka.
Mimi sijui vizuri, angalia kuna historia, wacha ni sekunde 30 peke yake.
Labda wacha kunifinyia macho.
Kuna historia, I think hata ni Rose Muhando ameimba jina, alikuwa anaitwa nani kwenye Biblia? Mume wake alikuwa mjinga, sijui nini nini, Absalom or something or something.
Sijui lakini
Sijui story, lakini kuna kitu kama hiyo ambaye labda mke wake alijaribu kuficha ile ujinga ya mume wake. So kwa sababu tumesema hivi na nitarejelea, mwanamke mzuri atajenga kwa mikono yake, mwanamke mbaya vile vile ataharibu kwa mikono yake.
na hiyo ni hekima, hekima sio mapenzi,
Hekima.
Asante
hekima.
Hekima.
sana jamani. Hadi kesho jamani, majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tukutane inshallah.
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 Imekuwa KAHAWA THUNGU nafsi tungu hisia tungu na
Na mapenzi mazuri matamu.
Bye.
mapenzi matamu. Ala.